Asante sana. Sasa mimi nimekukaribisha na mikono miwili katika Uislamu.
Asante.
Unaona bwana eh?
Ndio.
Na ukisilimu wewe nakuchagulia jina nzuri tu ambapo kwamba jina hiyo itakufaa dadangu. Unaona eh?
Nashukuru.
Eh. Sasa katika majina mazuri mazuri kuna jina Mariamu, mamake Yesu. Kuna jina Fatuma, kuna jina Zainabu. Eh? Unaona bwana? Haya majina mazuri mazuri ya kina mama. Unaona eh? Mariamu, Fatuma, eh? Majina mazuri mazuri tu, unaitwa jina ambalo kwamba lina maana. Mariamu mwanamke Mariamu alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba alipendeza katika maisha yake. Aliishi kadri Mwenyezi Mungu alivyotaka. Unaona bana? Tunamheshimu Mariamu sana mpaka kwenye Qur'ani Mungu ameweka sura nzima inayosema inaitwa Suratul Maryam. Yaani sura ya Mariamu, chapter of Mariam katika Qur'ani. Sawa dadangu?
Ndio.
Sasa unasemaje? Mimi nishakukatia uamuzi, ni wewe tu ukate uamuzi. Unaona bana? Usilimu. Baada ya kusilimu Mungu atakuongoza, kwa maana hutakuwa umepotea. Utakutana na ndugu zako huko katika Uislamu, utakutana na watu mbalimbali katika Uislamu huko, na wewe utafurahia kuna madada kama wewe tu pia wapo. Unaona dadangu?
Ndio.
Sasa unasemaje?
Vile nilivyosema awali, bado sijakuwa tayari.
Unasemaje awali hapo? Nini kinachofanya usiwe tayari?
Hakuna, lakini sijakuwa tayari.
Pengine mmeo ataleta shida nyumbani kule.
La hasha.
Sasa ndio nakwambia wewe unahitaji uzima milele ama uhitaji?
Nauhitaji, lakini sijakuwa tayari kusilimika.
Sasa unampenda Yesu mpendi?
Nampenda.
Sasa sikia nakwambiaje, 12:25 Yohana.
12:25 Yohana 12 25 Yohana Mtakatifu 12:25.
Ndio. 25. Ndio.
Inasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
ataiangamiza,
Ukipenda nafsi yako unasema mimi bwana sijaamua bado, utaiangamiza katika moto wa milele ambao kwamba ni moto ambao kwamba hakuna kufa, hakuna unazidi kuishi katika moto milele na milele. Teremka.
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
Na ukichukia nafsi yako inakwambia enda kwa pombe, enda kwenye kilabu, enda kwa mambo machafu, ukaichukia nafsi yako ukaikataza, ukasema mimi nitafuata ya Mungu. Usikize hapo dadangu, nitafuata yaliyo ya Mungu. Teremka.
ataisalimisha hata uzima wa milele.
Ataisalimisha, mpe. Utasalimisha nafsi yako hata uzima wa nini?
Wa milele.
Ukisilimisha nafsi yako utakuwa dini gani?
Uislamu.
Kumbe Biblia ambayo kwamba wewe unaiamini inataka wewe uwe dini gani?
Uislamu.
Lakini wewe kwa maana hutaki kwenda uzima wa milele, unataka kubaki nani?
Okay, nauliza kando na hapa, naweza kajileta msikitini?
Ndio. Uko tayari yani wewe usikana hapo unajileta msikitini hata leo leo, si siku nyingine magharibi unakuja pale unauliza shehe, hata sisi tutakuwa wako tuseme dada yetu tulihubiri naye na amekubali kupata dini ya Mungu basi. Kwa maana pengine hapa hutaki kusilimu waziwazi, uko tayari kufuata ama kwenda msikitini ndugu yangu, dada yangu. Sawa.
Sawa.
Sasa kuachia uamuzi, keti pale kidogo ufikirie fikirie mambo mawili matatu, alafu hayo mengine inshallah Mungu akipenda tutazungumza tu. Wewe keti pale angalau ujisikizie kidogo, mwalimu aweze kuendelea na somo inshallah kwa dakika 10 hivi tuweze kufunga kongamano letu la siku ya leo inshallah. Basi wapenzi wasikilizaji wetu, tunazidi kuendelea na kongamano hili au muhadhara huu ambao kwamba uko katika mji huu wa Siaya kwa muda wa takriban siku 2 au 3, na hayo yote ni mapenzi ya Mungu atakavyopenda, basi shughuli hizi zitaweza kuendelea. Kwa hivyo kwa yote ambaye kwamba ana swali lake, una swali lolote ndugu yangu, kwa yote ambaye kwamba ana swali lolote atakaribishwa aweze kuuliza swali lake. Je, nani ana swali? Hiyo tu ni asaki swali ya siasa wala nini, swali ambalo kwamba linahusu imani. Wewe una imani ya kwamba pengine Waislamu kama alivyokuwa dada yetu ameuliza maswali mengi mazuri, kwa nini wanawake hawaadhini, kwa nini wanawake wanatengwa waingie msikitini? Lakini leo amejua wanawake wanaingia msikitini, lakini katika mlango wao tofauti na mlango wa kina baba. Kwa hivyo hebu kwa ishara tu tupate kuona, je, Waislamu wangapi mkono juu? Asante. Ndugu zetu wa Kristo wangapi? Wakristo wangapi jamani? Wakristo wangapi? Wapo? Dadangu, ndugu yangu, habari gani? Barikiwe sana. Nimefurahi kukuona.
Kama una swali moja tu unaweza kuuliza alafu uendelee na shughuli yako ndugu yangu. Karibu. Karibu sana. Weka swali moja tu alafu tuweze kufunga inshallah. Kwa hivyo muhadhara huu kwa wale watazamaji wetu pia vile vile katika mtandao wetu wa YouTube, Koech Abubakar Dawa, dawa ndio hii ama ujumbe ndio unazidi kuendelea, na kama tulivyotoa agizo letu hapo awali. Ndugu yangu jambo, ndio nafurahi hii sura yako si mgeni sana. Unaitwa nani?
Naitwa Muga,
Muga. Dini yako?
ni Anglican.
Anglican Church of Kenya.
Ndio.
Asante, karibu sana. Naomba tu ulize swali moja alafu nikuachilie dakika moja pale tu kwenye kiti. Swali moja tu alafu nataka Wakristo kama hawa, Wakristo kidogo wana moyo. Mpatie Muga.
Mimi naitwa Muga.
Amuga.
Na swali moja tu.
Leta swali moja hiyo.
Nauliza, mbona nyinyi Waislamu waga mnaosha miguu mkiingia msikitini?
Ndiyo. Oh, mbona nyinyi Waislamu mnaingia msikitini mnaosha miguu kabla mkiingia msikitini Saidi? Wacha nikupe mzee wangu hapa kuweza kukujibu. Oh, wacha nikupe kijana, unajua lazima kile kitu ubishe.
Iko sawa kabisa. Haya, Amuga, umeuliza swali mzuri kabisa. Kwa nini nyinyi Waislamu mnaosha miguu yenu mkiingia kwenye msikiti, sawa? Ndio umeuliza, si ndio?
Ndio hivyo.
Haya, Ustadh Abubakar, tunaosha miguu yetu kwanza kwa sababu Qur'ani imetuambia 5:3 kitabu cha Qur'ani, kama sijakosea. 5:3 Qur'ani. Kwanza hiyo sababu kuu. 5:3 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Inasema Qur'an sura ya 5 aya 3.
Ehe.
Wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Naam.
Nafika pale 5:3, sio mwalimu?
5:3. 5:3.
Ndio nafika baba.
Haya sawa mwalimu wangu mkuu.
Mimi Qur'an bado mpya.
Kabisa.
5:3 nasema Al-Karim.
Ehe.
5:6 baba.
5:6.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini ama enyi Waislamu,
mnaposimama ili kusali,
mnaposimama ili kusali,
basi osheni nyuso zenu
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu,
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
na mosheni miguu yenu mpaka vifundoni. Mpe maiki. Kumbe tunaosha miguu yetu Bwana Amuga tukienda kufanya nini?
Nenda kusali
Kwa sababu ni amri ya nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Katika kitabu gani? Kitabu cha Qur'ani, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo Mungu ndiye ametuamrisha tukienda kuswali tuoshe miguu yetu, na sio tu miguu, kuanzia uso, mikono, kichwa na nini na miguu, sawa?
Miguu.
Wewe ni Mkristo, si ndio?
Ndio hivyo.
Na unampenda Bwana Yesu.
Ndio hivyo.
Hebu tuone Bwana Yesu mafundisho yake. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana 13:5.
Yohana 13:5 inasema hivi, angalia hapa.
Inasemaje? Ehe.
13, kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
Kisha Bwana Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Mpe maiki. Kumbe Bwana Yesu pia aliwatawadha wanafunzi nini?
Miguu.
Miguu, sawa? Je, unajua nini maana ya kutawadha?
Ndio hivyo. Kuosha.
Kuosha, sawa?
Ndio.
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Hebu tuone nini maana ya kutawadha katika kitabu cha Biblia. Huko nyuma kabisa mwalimu, katika neno tawadha, nini maana ya kutawadha?
Ni hapa. Tangalia.
Twende.
Hapa inafaa iwekwe kwa maana ndio natafuta.
Sawa, tawadha. Leta T.
Niko kwenye T hapa.
T, tawadha.
Tawadha ni hapa, ni hapa.
Ehe.
Weka kalamu.
Ehe, muoneshe.
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Tawadha, nawa, oga, mpe maiki. Kumbe Bwana Yesu pia alifanya nini?
Altaul.
Aliwatawadha wanafunzi wake nini?
Miguu.
Na tukakuta kumbe maana ya kutawadha ni kunawa ama kuoga kabla ya kufanya nini?
Sali.
Na hayo ni mafundisho ya dini gani?
Waislamu.
Ya Waislamu, sawa?
Ndio.
Kumbe pia Bwana Yesu anafundisha mafundisho ya dini gani?
Kristo.
Nimekujibu swali, sijakujibu?
Majibu.
Very good, umeridhika?
Asante.
Haya, kabla haujaenda, sawa?
Ndio.
Mimi unajua napenda sana Wakristo, napenda kina nani?
Wakristo.
Na wewe dini yako ni dini gani?
Kristo.
Unajua kwa nini nakupenda ndugu yangu?
Sijui.
Aya mwalimu, Qur'ani 5:82 maskani yetu. Kwa nini napenda Wakristo?
Inasema Qur'ani sura 5 aya 82.
5:82 nasemaje?
Kizaban arabihe kitaban kartete.
Very good, mashallah.
Inasema 82. Huyu mtu anatingisa. 82 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Ehe. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Mpe maiki Amuga. Kumbe bwana, katika Qur'ani tunaambiwa Mkristo na Muislamu ni kina nani?
Ndio. Warafiki.
Ni marafiki. Kwa hivyo wewe ni rafiki ya nani?
Muislamu.
Wewe ni rafiki yangu mkubwa, sawa?
Ndio.
Kuna jambo ambalo linanitatiza sana wewe kama Mkristo. Si wewe ni Mkristo?
Ndio.
Tuko mwezi gani? Tuko mwezi gani hivi sasa katika kalenda yetu ya Kenya?
12.
Mwezi wa 12 ama Disemba, sawa?
Ndio.
Tarehe 25 Wakristo wanasherehekea nini?
Kuzaliwa kwa Yesu.
Kuzaliwa kwa Yesu, sawa? Ama Krismasi, si ni kweli?
Ndio.
Mimi wewe kama Mkristo si unasherehekea Krismasi?
Ndio hivyo.
Tarehe inasema Disemba mwezi wa 12 tarehe ngapi?
25.
Tarehe 25, sawa?
Ndio.
Hebu nisaidie mimi kama Muislamu na mimi nisherehekee pamoja nawe, sawa? Hii sherehe mliitoa wapi katika kitabu cha Biblia? Nani kafundisha? Ni Yesu? Ni Ibrahimu? Ni Musa? Ni Muhammad? Ama nani kafundisha? Hebu nisaidie. Nani alifundisha Krismasi? Amuga, nani kafundisha Krismasi?
Ndio. Sielewi.
Unajua ndio siku ambayo mnaimba sana, mbele mbele atawale, o nyuma nyuma atawale, o kando kando atawale, mwachie Yesu atawale. Hiyo siku si Yesu anatawala kabisa. Kweli rongo?
Ni kweli.
Sasa nauliza, hii Krismasi mulitoa wapi? Kwa Biblia, kwa Qur'ani, kwa kitabu gani?
Dini.
Nisaidie.
Dini.
Dini gani?
Kwa Kristo.
Ya Kikristo.
Ndio.
Mlifundishwa wapi msherekee Krismasi? Hauna. Sawa, mfano Krismasi ni kusherekea siku ya kuzaliwa nani? Yesu. Ni kweli ama ni urongo?
Kweli.
Ina maana Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25. Yaani Yesu kazaliwa mwezi wa 12 tarehe 25 ndio mnasherehekea nani? Kuzaliwa kwa Yesu, si ndio?
Ndio.
Je, Yesu ni kweli alizaliwa tarehe 25 mwezi wa Disemba kwa mujibu wa kitabu cha Biblia? Uko na andiko? Na leo naweka challenge kwa Mkristo atakayenitolea kwa Biblia, Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25, na ahidi kumpatia simu ya Samsung ambayo inatoka kwa hivi sasa 26K na kupatia for free. Lakini swali langu tu ujibu, kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Yesu akazaliwa Disemba tarehe 25 na kupatia simu na juu yake na kuongezea shilingi 3,000. Kunaye atajibu? Aje hapa. Kunaye? Unitolea andiko katika Biblia, Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 ama Disemba kwa kizungu. Unanikupatia simu na kuongezea shilingi 3,000. Kunaye atajibu? Nani atajaribu? Hakuna. Mama anasema hakuna. Mama, hebu nisalimie. Nisalimie kidogo, njoo tu, maneno ya Mungu. Mzee wacha kumzuia. Usimzuie, njoo kabisa mama. Karibu sana. Amuga, uko na andiko linasema Yesu kazaliwa Disemba tarehe 25.
Ndio.
Nisaidie tu hata mimi Muislamu, ndio siku ukinikaribisha tusherekee pamoja. Si ni kweli? Sio ubaya. Mama, habari gani? Mzuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Millicent Adhiambo.
Millicent nani? Ni inti. Hata wamama wanaambia inti pia.
Ha?
Intie. Intie.
Antie maber.
Antie maberi, njakanye.
Alego.
Alego. Aya, very good. Msalimie mama pa, msalimie Sheikh Abubakar pale. Naam, anaitwa Sheikh Abubakar Koech Arap Tingisa. Msalimie dada.
Karibu karibu mama, karibu keti.
Very good.
Karibu karibu.
Haya, mpatie mama maiki. Mama, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Hebu nikumbushe jina tena, ndio wale hawajakusikia walisikie jina lako.
Millicent Adhiambo Owuor.
Very good. Millicent, wacha nitumie Millicent. Millicent, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako dini gani?
Kristo,
Wewe ni Mkristo, sawa? Na sio kwa ubaya. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Seventh Day Adventist.
Wewe ni Mkristo wa Seventh Day Adventist, yaani wale wanaenda kufanya ibada yao siku ya Jumamosi, ni kweli?
Ni kweli.
Very good. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Sijui.
Kwa sababu Wakristo wamegawanyika madhehebu takriban 102,000. Wako wengi sana. Kuna Mkatoliki, kuna Msabato, kuna Maranatha, kuna yaani mko wengi sana. Ndio nikakuuliza. Sasa mama yangu, nimesema ya kwamba nimeuliza swali, wapi kuna Wakristo wanasherekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Wanasema Yesu alizaliwa Disemba, yani Disemba mwezi wa 12 tarehe 25. Nikauliza Wakristo, nikamuuliza Amuga anasherekea Krismasi, nikamuuliza je, ako na andiko katika kitabu cha Biblia Yesu alizaliwa mwezi wa 12 tarehe 25? Amuga akatingisha kichwa kabisa, akasema hana. Nikauliza Wakristo wengine kule nje, nikaona wengine wanainamisha kichwa chini kumaanisha hawajui. Wewe ukasema haiwezi kupatikana, si ni kweli? Kwa hivyo ina maana wewe bwana mama yangu ama dada yetu, wewe pia unaungana na Waislamu ukisema kwamba Yesu kuzaliwa tarehe ngapi?
Hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa Disemba.
Very good. Je, katika maandiko naweza thibitisha ama hauna maandiko?
Hakuna pahali imeandikwa kwamba alizaliwa siku hiyo.
Very good. Asante sana Sheikh Abubakar, naomba uje wafundishe hii tarehe 12 ama tarehe 25 mwezi wa Disemba ilikuwa ni sherehe ya kina nani? Wewe ndio mwalimu wangu. Asante Ustadh Abubakar. Ndio malizie malizie kabisa. Usiende mama. Dakika mbili tu mwalimu akufundishe.
Ndugu wapendwa wa Kristo na Waislamu, na vile vile amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Natumai mkutano unaendelea katika njia ya kupendeza, njia nzuri, na Wakristo wajitokeza kuuliza maswali na maswali yale yanajibiwa kutokana na njia ya hekima kabisa. Kwa hivyo mama ambaye kwamba anashirika na kanisa la Seventh Day Adventist, naye pia vile vile ni mmoja katika Wakristo, amesema ya kwamba yeye asherehekee tarehe 25 mwezi wa 12. Si ni kweli dadangu?
Ni kweli.
Kwa maana sherehe hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 12 sio Yesu alizaliwa, si ni kweli?
Hakuzaliwa.
Aubarikiwe sana. Ampatie naye ndugu yangu hapa kidogo, alafu narudi kwako. Ndugu, ulisema naitwa nani?
Amuga.
Amuga Waimore Intie.
Ndio. Aime. Antie.
Asante sana. Najua mimi kule kwetu Nakuru tunaishi pale panaitwa Ronda. Wajaluo ni wengi sana, kwa hivyo tumeishi nao, tumekaa nao, ni watu wazuri sana. Sasa ndugu yangu Amuga, wewe unasherehekea tarehe 25 kweli?
Naam. Naam. Ndio.
Asante. Mwezi wa 12 unasherehekea kuzaliwa kwa nani?
Ndio. Kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu. Luka 1:26. Hebu msomee kidogo tuweze kuwekana sawa kidogo kwa mbali.
Luka 1:26.
Tuwe pamoja.
Aya, sawa mwalimu.
Haya.
Luka 2 1:26, samahani. Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndio. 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 Wambele. Maliza. Ndio. Maliza.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Maliza.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Ndio.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Maliza.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Ndio. Mpe. Mariamu anapata ujumbe wa kupata mimba mwezi wa ngapi?
6.
Mwezi wa 6. Kwa hiyo Mariamu anapata mimba mwezi gani?
Wa 6.
Itakapofika mwezi wa 7, mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
1,
Itakapofika mwezi wa 8, mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
2,
Itakapofika mwezi wa 9, mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
3,
Itakapofika mwezi wa 10, mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
4,
Itakapofika mwezi wa 11, mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
5.
Itakapofika mwezi wa 10 na ngapi?
Mwezi wa 12, sawa?
Ndio.
Itakuwa na miezi ngapi?
6.
6. Yesu alizaliwa na miezi 6.
La.
Itakapofika mwezi wa kwanza Januari, mimba ya Mariamu itakuwa na miezi ngapi?
7.
Itakapofika mwezi wa pili, mimba ya Mariamu itakuwa na miezi ngapi?
8.
Itakapofika mwezi wa tatu, mimba ya Mariamu itakuwa na miezi ngapi?
9. 9.
Kumbe Yesu alizaliwa mwezi wa tatu, mwezi wa ngapi?
Watatu.
Ndio mimba ya Mariamu inatimia miezi ngapi?
9.
9. Ushanifahamu?
Ndio.
Sasa kwa hivyo Mariamu kamzaa mwanawe akiwa na miezi yani Mariamu kamzaa mwanawe akiwa na miezi 9, sawa, ambapo kwamba ni mwezi wa tatu. Baada yake nyinyi mnasherehekea Krismasi, mnasherehekea Pasaka, kufa na kufufuka kwa Yesu mwezi wa tatu. Kweli si kweli?
Kweli.
Kumbe ndio mngesherehekea kuzaliwa kwa nani?
Kweli.
Sasa tarehe 25 mwezi wa 12, habari ndio hii 52:31 Yeremia.
52
31 Yeremia.
52:31 Yeremia. Inasema 52 30 na ngapi?
Inasemaje?
31. Inasema hata ikawa,
Uzee unakuja haraka haraka sana. Teremka
ni mtu amemtatiza kichwa tu kidogo hapa. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yoakini
Ndiyo. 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 Akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Inatakana ionekane juu. Akamtoa gerezani. Mpe tarehe 12, tarehe 25 mwezi wa 12, yani Disemba, jambazi anafunguliwa kutoka wapi?
Gerezani.
Kwa hivyo ukisherehekea uhuru wa jambazi ama furaha ya jambazi, na wewe utafananishwa na nini?
Jambazi. Jambazi.
Jambazi. Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 jambazi anatolewa wapi?
Gerezani.
Tumia mic.
Gerezani.
Sasa utaendelea kusherehekea uhuru wa jambazi? Ndugu yangu, utasherehekea uhuru wa jambazi?
Naam. Naam. La.
Sasa kama utasherehekea uhuru wa jambazi, kuna sikukuu Mungu amekupa wewe usherehekee kwa Biblia, na wewe unakataa kusherehekea. Sio ni kwa nini ndugu yangu unakataa kusherehekea? Unaamini Biblia ama uamini? Oadwa intie.
Ndio. Ndio.
Unaamini Biblia ama uamini?
Niamini.
Mpe huyo 16:14 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
16:14 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati inasemaje?
Inasema hivi 16:14 Kumbukumbu la Taurati.
Nakupata mwalimu.
16:14.
Nakusikiza.
Inasema nawe utafurahi katika idi yako.
Ndiyo. Mpe. Mungu anasema ufurahie nini?
Idi yako
Idi. Hiyo Idi ni nini?
ni sikukuu
Sikukuu. Wanasherehekea watu gani?
Waislamu.
Kumbe ukisherehekea Idi imeandikwa kwenye kitabu gani?
Biblia.
Kumbe itabidi uwe nani?
Muislamu.
Hosea 9:5, mpe huyo. Kwa nini Waislamu washerehekee Idi?
Hosea 9:5.
Inasemaje?
Inasema hivi Hosea 9 mstari wake wa 5.
Nakupata.
Inasema Hosea 9:5.
Ndio.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Mpe. Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Hapana.
Kumbe unafaa usherekee nini?
Idi.
Ukisherekea Idi utakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Na wewe hutaki kuwa nani? Ama unataka? Ndugu yangu, kama wewe hutaki kusherehekea Idi, kumbe wewe ni mpingaji wa kitabu gani?
Biblia.
Na mpingaji wa Biblia siku ya mwisho anakwenda wapi?
Jehanamu.
Kumbe wewe utakwenda wapi?
Jehanamu.
Uko tayari kwenda jehanamu?
La.
Kama uko tayari kwenda jehanamu, ufuata kitabu gani?
Biblia.
Na Biblia imesema usherekee nini?
Idi.
Idi. Lakini wewe hutaki Idi, unataka kusherehekea jambazi kutoka wapi?
Gerezani.
Utachagua jambazi kutoka gerezani ama Idi ya Mungu?
Idi ya Mungu.
Mpe huyo. Baba, Watakaoongoza Idi wako katika Biblia.
Mwalimu kabisa.
Wanaitwa kina nani? Nehemia 12:40.
Nehemia 12:40.
Muoneshe baba.
Nataka nimuoneshe kabisa mwalimu wangu.
Ndio.
Nehemia 12:8-8. Nehemia 12:40.
12:40.
Nehemia 12:40. Inasema hivi 12:40 kitabu cha Nehemia.
Inasemaje? Ndio.
Nijificha ficha hapa kidogo tu mwalimu wangu.
Mimi nakuwa radhi kwa maana najua uzee unakuja upesi.
Very mbio. Nakuja very mbio. Nehemia 12:40.
Inasemaje?
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao
walioshukuru nyumbani mwa Mungu,
walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi Nehemia pamoja mpe na nusu ya kina nani?
na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Mashehe.
Mashehe wanaongoza dini gani?
Islam.
Kumbe Biblia inataka wewe ufuate Biblia uwe nani?
Islam.
Ufuate kina nani?
Washehe.
Na wewe unataka kufuata kina nani?
Washehe.
Unataka kufuata kina nani?
Wakristo.
Wachungaji. Unataka kufuata kina nani?
Wachungaji.
Mpe huyo. Yeremia 50:17.
Yeremia 50:17 inasema hivi, 51:6, aya 56,
56. Hapo hapo.
aya 56. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ndiyo. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Mpe. Kumbe aliyekupoteza wewe ni nani?
Wachungaji
Utataka atakayekuongoza shehe ama mchungaji atakayekupoteza? Muoneshe baba, hajaona vizuri. Aone tu.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Mpe. Wachungaji wamefanyaje?
wametupoteza.
Sasa utapata aliyekupoteza ama atakayekuongoza?
Inafaa yule ambaye ananiongoza. Inafaa yule ambaye ananiongoza.
Yule anayekuongoza katika nyumba ya Mungu anaitwa nani hapo kwenye Biblia?
Shehe.
Kwa hivyo kuanzia leo wewe unataka ufuate nani?
Shehe.
Ukifuata shehe utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Mungu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Lakini wewe hutaki kuwa nani? Uko tayari? Kwa Muislamu si jambo zito ndugu yangu, hata huyu mwenzako ni Mluo, huyu ni Mjaluo mwenzako huyu. Unamwona hapa, shehe mkubwa huyu. Unaona? Kwa hivyo ukisilimu utapata hasara. Na yule dadangu pia anakwenda kusilimu Mungu akipenda, buibui nitanunua inshallah. Unaona? Unasemaje ndugu yangu?
Nilikuwa tayari na hiyo. Mimi nilikuwa nimekuja tukuuliza swali.
Ndio, lakini umejibiwa ama kujibiwa?
Nimejibiwa.
Ukapata wanaongoza watu katika nyumba ya Mungu kina nani?
Ni shehe.
Mashehe. Kwa hivyo wewe nataka wewe kuanzia leo uende kwa msikiti uongoze na kina nani?
Shehe.
Mashehe, si ndio? Afu inua kidogo. Karibu katika Uislamu. Hebu mpatie mama kidogo, mama wa Kisabato, nimsalimie. Dada, habari?
Nzuri.
Ndio, umesema wewe Jumamosi kama leo unaenda kwenye kanisa la Kisabato, si kweli?
Kweli.
Ubarikiwe sana. Asante sana. Asante. Sasa jamani, mama, mimi kitu kimoja nashangaa. Kwa maana hii Jumamosi Sabato ilipewa Waisraeli. Na mimi nikikuangalia naona kama wewe ni Mkenya. Kutoka 31:16.
Kutoka 31:16, 31:16.
Ndio. Inasemaje?
Kutoka 31:16.
Ndio.
Inasema kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato.
Kwa nini?
Kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Mpe. Kina nani? Mungu anasema kina nani washike Sabato?
Waisraeli.
Waisraeli. Wewe Mkenya Mwisraeli?
Mimi ni Mkenya.
Oh, kumbe wewe hufai kushika nini?
Hapana, wacha nikujibu na mimi.
Anijibu.
Mungu alipoumba dunia, aliumba dunia kwa siku sita.
Kwa siku sita.
Siku ya saba akapumzika.
Akapumzika, eh? Alikuwa amechoka sana, sio?
Si kuchoka, kwa sababu alikuwa anasema hizi vitu na zinatendeka.
Anasema hizi
Chenye aliumba ni mwanadamu peke yake, lakini hizo zingine alikuwa anasema na zinatendeka.
Ni mwanadamu, eh? Ndio. Mimi hiyo mimi nakubaliana na wewe. Mungu aliumba kwa siku sita. Unaona, eh? Mimi sikatai. Lakini mimi nazungumza kuhusu Sabato. Mungu anasema Sabato kina nani washike?
Wanadamu wote, kizazi chote
Mpatie sikio, rudia hapo, rudia tena sikie.
Inasema ilikuwa ni ngapi?
Ndio.
17.
31:16 anzia hapo.
16.
Ama 31:13 pia unasoma.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli
Kisha nena wewe na wana wa Israeli,
na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu,
nyinyi Waisraeli mtazishika sabato zangu.
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi nanyi katika vizazi vyenu vyote.
Mpe. Kwa kuwa sabato ni ishara ya Mungu na kina nani katika vizazi vyao?
Na wana wa Israeli. Lakini wacha nikujibu na mimi.
Wewe jibu mama, mimi niko hapa tu.
Mungu anasema watu wote, hata wanyama wote siku hiyo wanapumzika.
Wapi? Nipe andiko. Hata wanyama wanashika sabato. Mpe huyo.
Watu wote, watoto wa Mungu wote ambao Mungu aliwaumba, siku hiyo wanapumzika.
Hebu sikia hapo. Qur'ani 2:65 alafu soma maelezo yake. Mama 65 baba, teremka.
Qur'ani 2, Qur'ani 2:65. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Teremka.
2:65.
Ndio.
Aya inasema hivi: na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni maneno ya udhalilifu.
Ndio. Ndio. Soma maelezo.
Maelezo inasema Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Mpe. Kina nani walikatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi?
Wayahudi.
Wewe Myahudi.
Mimi si Myahudi, lakini Wayahudi walipokataa kumtii Mwenyezi Mungu, Injili ikaendea mataifa wote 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 wote, kila mtu ambaye Mungu
Asante. Okay. Kwa hivyo subiri. Kwa hivyo Waisraeli walipokataa kushika maagizo ya Mungu, Injili ikaenda kwa nani?
kwa mataifa.
Kwa hivyo kama Waisraeli wangeshika mambo ya Mungu, Injili haingeenda kwa nani?
Hao ndio wangetumika kuhubiri Injili kwa mataifa yote wote,
Ndio mimi nasema hivi. Sasa maandiko yamesema ya kwamba Waisraeli washike nini?
washike sheria.
Mpewe tusikie Yesu siku ya Sabato alikwenda wapi? 4:16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu.
Inasemaje?
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu 4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Wewe Sabato siku ya leo umetoka katika nyumba inaitwa kanisa. Kweli si kweli mamangu?
Ni kweli
Lakini Yesu mwalimu wako siku ya Sabato alienda katika nyumba inaitwaje?
sinagogi.
Hii sinagogi ni nini dadangu?
Wakati ule ilikuwa inaitwa sinagogi kwa vile Yesu Kristo, kwa vile makanisa bado yalikuwa hayajakuja.
Itainua kidogo juu.
Makanisa yalikuwa haijakuja,
Juu. Makanisa yalikuwa yafanyaje? Mpe huyo.
lakini
Mhubiri ngoja kidogo, Mhubiri 1:9 mpatie kwanza, umesema vizuri.
ngoja, lakini vile Yesu Kristo alishaenda ndio akawacha kanisa sasa.
Oh.
Sasa vile Yesu alishaenda ndio makanisa yakaanza kutoka Antioch.
Oh.
Ndio Antiochia ndio Ukristo ukaanza
Antiochia. Very good. Ukristo ulianza wapi? Antiochia.
Antiochia.
Wakati wa Yesu amepaa wapi?
Ameenda mbinguni?
Kumbe Yesu amepaa mbinguni, hakuna nini?
Hapana, aliwaambia watu, alisema kanisa litajengwa katika mwamba, si ndio?
Mpatie huyo ndiye. Mpewe kwanza huyo. Ndio mimi nasema hivi.
Na mwamba mwenyewe ni Yesu Kristo, si ndio?
Asante, ubarikiwe. Muda uniruhusu, umeniambia hivi ya kwamba Yesu amepaa mbinguni, hakuna nini?
Hakukuwa na kanisa. Sasa
Ukristo. Ukristo umeanza Antiochia, si ndio?
Antiochia
Kwa hivyo Yesu alikuwa wapi wakati hiyo?
alikuwa shapa,
Amepaa. Kwa hivyo Yesu amepaa, hajawacha nini?
lakini si alimwambia Petro kwamba kanisa litajengwa juu ya mwamba, ambayo mwamba ni Yesu Kristo.
Ndio nasema mpewe. Tuone Yesu alikwenda wapi? Yesu alienda sinagogi. Nini maana sinagogi?
Ndio nakwambia wakati huo ilikuwa inaitwa sinagogi.
Asante. Kwa Kiswahili
Sinagogi
mpatie some usikie. Muoneshe mamangu.
Ndio hapa mama, sinagogi maana yake ni msikiti.
Angalia. Mpe. Mama, sinagogi maana yake ni nini?
Ni msikiti, lakini unajua nini?
Sio mimi nimesema.
Ngoja, msikiti imeanza kama tayari Yesu ashaenda mbinguni kitambo.
Na ngoja. Anasema hivi, wewe na Biblia nani kweli?
Ha?
Wewe na Biblia nani kweli?
Ni Mungu.
Biblia kitabu cha Mungu, kweli si kweli? Inasema wakati wa Yesu, Yesu aliabudu katika nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Na sinagogi.
Na makanisa pia yako, si ndio?
Subiri ngoja kidogo, ngoja subiri kidogo.
Subiri kidogo.
Msikiti haikuwa kanisa liko.
Wait, wait, wait. Ngoja kidogo mama. Mama ngoja kidogo eh. Hii sinagogi ni Kiyahudi, si ni kweli? Myahudi anaita sinagogi. Kwa Kiswahili ni nini?
Ni msikiti.
Msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Yesu hakuwa na dini.
Yesu alikuwa hana dini, si ndio? Mtu ambaye kwamba hana dini anaitwaje?
Hakuwa na mkafiri.
Kumbe Yesu ni nani?
Hapana.
Kumbe alikuwa na dini. Mpe huyo baba. Yesu alikuwa na dini.
Mwalimu
Mama ananifurahisha. Sasa mama, Yesu alikuwa na dini.
sana.
Hebu baba, 26:39 Mathayo.
Naam. 26:39 Mathayo.
Tukifunga funga Teremka.
Kabisa. 39 moja kwa moja.
Alafu kameraman wangu naangalia kila upande.
Akaendelea mbele kidogo,
Angalia Yesu akiwa katika mlima wa Getsemani, Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
akaanguka kifulifuli. Mpatie dada Magdalena. Dada, dadangu, upo?
Yes. Nipo.
Wakati Yesu anamwabudu Mungu, kichwa anaweka wapi?
Chini.
Very good. Wewe utakapomwona mtu anamwabudu Mungu na hali ya kuwa kichwa ameelekeza chini, utajua huyo mtu wa dini gani?
Muislamu.
Ala, sasa mbona Yesu Muislamu simfuate?
Na ona hata mimi nikifanya hivyo sijafanya kosa.
Hakuna kosa.
Si hakuna kosa.
Hakuna.
Naweza simama nikaomba hivi, naweza simama nikafanya hivi, naweza simama nikasujudu hivi.
Mimi sisemi hayo yote. Hata Waislamu wanaomba wakisimama, lakini ile ibada ambayo kwamba ni ibada ya kusujudu wanaweka kichwa wapi?
Chini.
Wakati huo Yesu pia akaweka kichwa wapi?
Chini.
Na wanaweka kichwa chini, watu wa dini gani?
Hata mimi huwa naweka.
Unaweka? Basi barikiwa sana.
Lakini mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo unaweka eh?
Naweka.
Asante sana. Ukienda kanisani ukaweka kichwa chini, watu wakikuangalia watasema siku hizi Mama Magdalena amekuwa mtu wa dini gani? Eh?
Hapana, kanisani sifanyi hivyo, nafanya
Aya, si unaona sasa na sisi tunafanya wapi baba?
Mwalimu,
Na sisi tunafanya wapi? Sisi tunafanya wapi? Eh?
msikitini.
Na Yesu alifanya wapi?
Kwa synagogue.
Kwa sinagogi ambayo ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo karibu katika msikiti mami.
No, never, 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 never.
Eh? Never eh? Wewe ni msabato eh?
Mimi ni Sabato.
Kutoka 28.
Kutoka 28 inasema hivi 28 kitabu cha Kutoka.
Inasemaje? Teremka baba.
Aikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, usifanye kazi yoyote.
Rudie tena. Anza 8 hapo. Ikumbuke.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mpe. Mami, maandiko yanasema ikumbuke siku ya nini?
Sabato itakase.
Kumbe Sabato ni nini?
Si ni siku ya Sabato.
Sio nini?
Hapana,
Sabato ni siku sawa eh? Sio nini?
sio dini.
Kwa hivyo wewe hauna nini?
Hapana. Si hata nyinyi kwa hii Korani yenu, si kuna pahali, sijui ni Korani, sijui hivi vitabu vyenu. Kuna kitabu imeandikwa kwamba fanyeni kazi zenu zote siku sita, lakini siku ya Sabato ni siku ya ibada tu, usifanye kazi yoyote.
Ndio nasema hivi. Mimi nasema mimi hayo mimi subiri, mimi nasema hivi dadangu.
Imeandikwa, kama si mna vitabu vyenu
Mimi nasema hivi, hayo mambo unasema ni kweli.
Ni kweli?
Lakini kumbe Sabato ni subiri, ngoja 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 kidogo.
Basi kubaliana na mimi. Kama ni kweli, kubaliana na mimi.
Subiri. Kumbe Sabato ni siku ya nini?
Ya ibada
Sio nini? Wewe dini yako ni msabato ama si msabato?
ni siku ya ibada, ibada tu.
Nakuuliza, very good.
Hata nyinyi
Kwa hivyo wewe subiri, nasema hivi.
imeandikwa siku ya Sabato ni siku ya ibada tu, na imeandikwa kwa kitabu chenu hichi.
Kwa hivyo wewe, kwa hivyo dadangu, kwa hivyo wewe hauna, wewe umekubali Sabato ni siku, si ndio?
Siku ya ibada,
Sio dini, si ndio?
si dini.
Kwa hivyo wewe hauna nini?
Niko na dini la Kristo, dini la Kristo.
Gani? Oh, sio si msabato tena.
Hapana, si ni Msabato.
Ubarikiwe, mpe huyo.
Ona.
Mpe huyo. Nadhani muda saa ngapi sasa hii?
Magharibi naona kama iko karibu, ndio? Iko karibu.
Saa ngapi hapo, hebu niangalie.
Kuna 38 33.
Basi kwa ajili ya muda wetu tutaweza kuendelea zaidi. Kesho Mungu akipenda tutakuwa hapa.
Maulana akipenda. Kwa hivyo inshallah, naona kuna pasta hapa, nampatia kipaza sauti kidogo afanye ombi kwa ajili ya Wakristo, na pia vile vile huyo atasilimu, huyo anasema atasilimu. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu jioni ya leo na kushukuru kwa maana umekuwa na sisi tangu mwanzo wa mkutano huu mpaka tamati ya mkutano huu.
Amen. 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 Amen.
Ewe Mwenyezi Mungu, tukuomba bariki mji wa Siaya, bariki wenyeji wa mji wa Siaya na Kenya nzima kwa jumla.
Amen. Amen.
Ewe Mwenyezi Mungu, tukuomba kila jai na shari wajua kisiri, aivunje dhamiri tupate kusimama.
Amen. Amen.
Tuomba pia vile vile Mwenyezi Mungu aweze kutubariki na baraka mbali mbali, na wale ambao kwamba wameamua kusilimu pia vile vile wafungue mioyo yao waweze kusilimu.
Amen. Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Asanteni sana wasikilizaji wetu kwa siku ya leo. Na yote ambaye kwamba angependa kuwa Muislamu anaweza kusogea hapa karibu na mimi. Salamu alaykum.
Sawa dada. Umesema.